Naam. Kwa kumalizia hii maudhui yetu ama darsa yetu ya fadhila za mwezi wa Shaaban, nukta yetu ya mwisho italenga kutoa kama istifada au faida kuhusiana na tukio la kuinuliwa matendo ya waja. Kama tulivyosema, miongoni mwa fadhila za mwezi wa Shaaban ni pamoja na kuinuliwa matendo ya waja katika mwezi wa Shaaban. Kwa ujumla, matendo ya waja yanainuliwa na kupandishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali tatu, kama ambavyo nusus am ahadith zilivyokuja kubainisha hilo. Hali ya kwanza ni uinuliwaji wa matendo ya waja kwa kila siku ambayo inaitwa arrafu al-yawmi. Arrafu al-yawmi, yani ni kile kitendo cha kuinuliwa matendo kila siku, kila siku, kila siku ambapo matendo ya waja huinuliwa mara mbili, mara inakuwa usiku na mara inakuwa mchana. Kwa maana kila baada ya masaa 12 kuna matendo ya waja yanainuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema yurfa'u ilayhi amalu llaili, hupelekwa kwa Mwenyezi Mungu matendo ya usiku kabla amali nahar, kabla ya matendo yale ya mchana, wa amalu nahari kabla amali llaili, na pia kupelekwa kwake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala matendo ya mchana kabla ya matendo ya usiku. Naam, hadithi inapatikana katika Sahihu Muslim, nayo ni hadithi ya nambari 179. Kwa hiyo matendo ya au amal zinainuliwa mwisho wa mchana na hizo kwamba matendo ya mchana yanainuliwa jioni na matendo ya usiku yanainuliwa asubuhi. Kwa hiyo fatas'adu almalaika bi'amali al-layli fi akhir fi awwal an-nahar wa tas'adu bi'amali an-nahar ba'da inqida'i fi awwal al-layl, kama fi al-hadith, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yataqabuna fikum malaikatun bilayli wa malaikatun binahari, huwa wanapokezana kwenu nyinyi au wanapishana kwenu nyinyi, wanapokezana wanapishana kwenu nyinyi malaikatu, malaika wa usiku na malaika wa mchana. Yajtamiuna fi salati alfajr, huwa wanakusanyika wanakutana pamoja katika salatu alfajr na wa salatu alasr na salatu alasr. Hii pia ni hadithi inapatikana katika Sahihu al-Bukhari, hadithi namba 555 na Muslim ni hadithi namba 632. Ama athani, alhalu athani, nau athani, aina ya pili ni al-ardhu al-usbu'i. Al-ardhu al-usbu'i ni kipindi cha kuinuliwa matendo ya waja katika kile kipindi cha wiki ama muda wa wiki nzima. Faturadu al-a'malu kulla usbu'in marratayn, pia a'mali huinuliwa kila wiki mara mbili, yaumul ithnain wa yaumul khamis, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, fa yughfaru likulli 'abdin mu'min, husamehewa kila mja muumini, illa 'abdan bainahu wa baina akhihi shahna, ila mja ambaye ila ni mja yule ambaye ana mzozano, ana ugomvi, ana hali ya kutokuwa na maelewano na ndugu yake. Fayuqalu, ataambiwa mtu huyo, utruku hadhain hatta yafia, wacheni hao mpaka wawe sawa, mpaka waelewane, mpaka wakubaliane, yarji'u yatasalaha, mpaka wawe sawa. Kwa hiyo thalith. Ama sasa, kwa hiyo hii ilikuwa ni hali ya pili, hali ya wiki, matendo huinuliwa katika kipindi cha wiki, na sasa kinachofuata ni matendo ya mwaka. Halu thalith ni ile ambayo tumekwisha kuizungumzia katika fadhila, katika kadhia ya mwezi wa Shaaban, arrafu sanawi. Sasa hii inakuja ni kuinuliwa matendo katika Mwaka. Faturfau amalu al-am kulli jumlatan wahida. Sasa hapa zitainuliwa amali zote mara moja katika mwezi wa Shaaban kama zilivyokuja kujulisha hadithi, kama tulivyoeleza hadithi zilizotangulia kwamba wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao matendo huinuliwa kwa Mola wa viumbe. Kwa hiyo hizo ni hali tatu ambazo tulitaka tutoe faida hii, fahamu kwamba namna gani matendo ya waja yanainuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.